Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu Waislam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wameniuliza umejifunza nini katika miaka iliyopita? Nikawajibu nimejifunza mengi katika hayo ambayo yenye mazingatio katika dunia. Nimejifunza kuwa asiyokuwa na kheri kwa jamaa zake basi hana kheri kwa watu wote. Nimejifunza pia kusema alhamdulillah ala kulli shay, shukrani zote ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila kitu. Nimejifunza pia kuwa maisha yanaweza kumalizika wakati wowote, kwa hiyo nikajiandaa vizuri, lakini watu wengi wameghafilika. Nimejifunza nifanye kheri wala nisisubiri badala yoyote baada ya kutenda, ili nisivunjike moyo wangu baadaye. Nimejifunza kuwa neno jema na nafsi tulivu ndiyo rasilimali ya wema katika dunia hii. Nimejifunza pia kuwa mtu mwenye thamani zaidi katika dunia hii ni nani huyo? Ni aliyezungukwa na amani na saha au afya kila upande. Pia nimejifunza kuwa anayepanda thaumu havuni isipokuwa thaumu, havuni rehani, hata akipalilia na kunyosha maji namna gani, na hata thaumu ikioshwa na maji namna gani, na maji ya wardi, harufu yake itabaki ile ile, haiondoki. Nimejifunza pia kuwa umri unamalizika na kazi haziishi. Nimejifunza pia kuwa kwa kadri unavyowasikiliza watu ndivyo watu watakavyokuteremshia masikio yao. Yote haya mafunzo makubwa ndugu zangu Waislamu. Nimejifunza pia kuwa watu wanatofautiana katika nia zao, na sio kila nia njema inafanya amali kuwa njema. Kwani ni wangapi ndugu zangu Waislamu waliojibidisha katika kheri lakini wakakosea njia? Nimejifunza pia kuwa wengi tuliojifunza mengi katika haya tuliojifunza shule ni mengine na uhakika wa maisha, tukapata mengine tulipokuja maishani tukapata mengine kabisa. Nimejifunza kuwa watu wengi wanakuuliza au wanakuulizia na kuwasiliana nawe yanapokuwa kuna maslahi yanayofungamana nawe, na maslaha hayo yakipita tu wanaachana nawe. Nimejifunza pia kuwa safari inakutokea au inakutolea viini na uhalisi wa nafsi, unamjua mtu. Na nimejifunza pia kwa mtu ananunua kwa masikio yake. Na nimejifunza pia ndugu zangu Waislamu kuwa kusema mimi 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 kwa kujisifu na nikatafakari vizuri kwamba hiyo sio chochote bali ni kibri ya ndani, nikaiacha. Nimejifunza pia kuwa kitu kizuri zaidi katika madini ya nafsi ni dhahabu, kwani dhahabu hata ikawa katika matope inang'aa vile vile na inaonekana. Nimejifunza pia kuwa watu wa makaburini hawakupata waliotarajia yote na wala hawakutimiza matamanio yao yote, lakini walielekezwa akhira na walikuwa na miadi na shughuli ambazo zilikatwa na mauti. Nimejifunza pia ndugu zangu Waislamu kumtumia ninayempenda kila ambacho ninachopendea nafsi yangu, na mimi nimekupendea maoni haya, nikasema nikurushie, nikupelekee, nikufikishie ili upate kujifunza yale niliyojifunza mimi, mkono kwa mkono hadi peponi.